Na mtazamaji wa Costa TV, tunakuletea taarifa hizi ni kwamba mara baada ya kuwepo kwa taarifa kwa muda mrefu kuhusiana na Clement Mzize kutakiwa na vilabu mbalimbali, lakini taarifa ambazo kwa sasa ni rasmi zinaeleza na kubainisha Yanga wenyewe wako tayari kumuuza Clement Mzize kwa 100% na hawapo tayari kuweza kubaki naye Jangwani, ikionekana kwamba klabu ambayo imekuja mezani ama wamefika mezani na Young Africans wamefuata vigezo vyote, lakini kubwa zaidi ni klabu kubwa ambayo barani Afrika pia ipo katika zile top 5. Kwa hiyo ukizungumzia Wydad ama Wydad Casablanca, unazungumzia moja ya vilabu vikubwa sana barani Afrika ambao sasa nao wanataka huduma ya Clement Mzize, striker hatari wa Young Africans na taifa la Tanzania kwa sasa. Mambo yatakuwaje? Tusubiri, lakini wengi wanaeleza kwamba kutokana na umri wa Clement Mzize huenda ama pengine Young Africans wangeendelea kubaki naye kwanza, wangekuja kutengeneza fedha kubwa zaidi ya hii ambayo kwa sasa wanaichukua. Lakini vile vile watu wanaenda mbali kwa kusema kama Yanga inataka ubingwa wa Afrika ama kufika nusu fainali ya Afrika barani Afrika CAF, basi ni vizuri wale wachezaji wake ambao inaona kwa sasa wanaipatia matokeo Yanga ikabaki nao na si kuwauza, hususan kwa wapinzani wa mataifa hayo ya Kiarabu ambayo wengi wao malengo yao na target zao kubwa ni kuendelea kuchukua ubingwa wa Afrika. Sasa kama unamuuzia mpinzani wako silaha ambazo ungeweza kumteketeza, je, ni kweli dhamira yako ni kuchukua ubingwa wa Afrika au bado tuseme klabu za Tanzania zinaendelea kujipanga? Ndio baadhi ya maswali ambayo watu wanauliza kwamba matumaini ya Watanzania kwa sasa kutokana na ubora ambao Yanga wameufikia ni kuchukua ubingwa wa Afrika, na kama kuchukua ubingwa wa Afrika inawezekana, ni rahisi kuweza kuupata tu kama utakuwa na wachezaji bora kama hao kina Clatous Chota Chama, Zouzoua Pacome, Aziz Ki na wachezaji wengine Max Nzengeli pale Jangwani, Djigui Diarra na wachezaji mbalimbali. Lakini sasa kama hao unawauza kidogo, wadau wa soka wanakuwa na wasiwasi. Je, ni kweli Yanga inataka ubingwa wa Afrika ama ni bado labda pengine wakitoka hadharani wanasema wanaotaka ubingwa wa Afrika, lakini wakikaa wenyewe vyumbani labda wanajadili tu kwamba bwana, malengo ya Yanga ni kuingia robo fainali mpaka nusu fainali na si ubingwa, ama inakuwaje? Ni mawazo ya watu kwamba ikiwezekana Clement Mzize aendelee kusalia Jangwani kwa sababu ni mchezaji ambaye analijua goli vizuri kwa sasa, amekuwa machua, akitokea sabu anafanya makubwa, akianza anafanya makubwa, na jinsi ambavyo anacheza ni wazi kabisa taifa la Tanzania linapata mrithi wa striker wa muda wote John Bocco ambaye kwa sasa ametimkia JKT Tanzania akitokea kwa wekundu wa Msimbazi Simba huko hapo awali kwa miaka kadhaa alikuwa akikipiga Azam FC. Vipi, ni sahihi Yanga kumuuza Clement Mzize kwa majira haya ama wangeendelea kuwa naye kijana? Basi sisi kama Costa TV tumekuletea tu taarifa hii ambayo ina uhakika kwamba Yanga wapo mezani na Wydad ama Wydad katika tetesi ni kwamba ukweli wanataka kumuuza Clement Mzize, na ukiwauliza wenyewe wanakuambia si Clement Mzize tu bali wachezaji wote hapa wa Yanga wana ofa ya kutoka kutokana na ubora ambao Yanga imeuonyesha. Lakini je, ni sahihi? Ndio kitu ambacho wanafikiria. Kama unataka ubingwa wa Afrika, kwa nini umuuze mchezaji ambaye unajua huyu hata akitokea benchi anaenda kukupa matokeo? Kwa nini Yanga isingeendelea kubaki na Clement Mzize akiungana na wachezaji hatari ambao kwa sasa wapo pale kina Prince Dube, Jean Othos Baleke, Aziz Ki, Clatous Chama.